Wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na settings za YouTube, ambako leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic. Tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store au uangalia kwenye description ya video hii, nimeweka link hapo ya Pixellab. Unaweza ukadownload na ukafanya kama haya. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu na tunaomba ukae nasi ili kuona vitu vizuri. Leo tutakuja ku design poster ambayo ni poster ya cover music cover ambayo ni ya Maua Sama, video yake mpya ya Zai, ambako tutakuja kuonesha jinsi gani ya kutengeneza cover kama ile kupitia simu yetu ya mkononi. Moja kwa moja kama umesha download application yako ya Pixellab, utaingia moja kwa moja. Baada ya kuingia utakuta uwanja uko namna hii, una delete text, mkono wa kushoto kuna alama ya kudelete, una delete. Moja kwa moja mimi nitaingia kwenye input kuchukua picha yangu. Naenda kuchukua picha yangu kwa hapa kwenye file ya download, na itouch, na icrop vizuri, na icrop vizuri ili mradi isinisumbue. Piga okay. Baada hapo naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Basi baada ya kuiweka kati namna hiyo, oh sorry, napiga okay, naenda kwenye kucrop hapa, napandisha kidogo mpaka namna hiyo, napiga okay. Naenda kwenye size na moja kwa moja tunaenda kwenye size. Kwenye size tunasema iwe 50, iwe 50 namna hii, tunapiga okay. Baada ya kusema iwe 50, tunaenda kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Moja kwa moja tunaenda kwenye background, tunaenda kuweka color nyekundu kama namna hiyo, napiga okay. Moja kwa moja tunaingia kwenye shape. Hapa kwenye shape tunaenda kwenye gradient. Gradient yetu tunataka iwe ya namna hii, piga okay. Baada ya kupiga okay, naikuza vizuri tu, nakuja na gradient yangu kuja kuiweka namna hii, nakuja kuiweka namna hii hapa, piga okay, piga okay. Nafikiri umeona ilivyokaa. Sorry, gradient yangu ipo kama haijafanana. Naenda kwenye color, nawasha color kwenda kusema gradient iwe na rangi kama hiyo, piga okay. Nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa. Moja kwa moja tutaingia kwenye input kuchukua logo yetu ya Official Eladi Tech ambayo iko kwenye file ya Pixellab. Moja kwa moja tunaenda kupiga okay. Tumechukua logo yetu ya Official Eladi Tech, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunasema size iwe 10, oh sorry 11, oh sorry 12, yes, mpaka 13 namna hiyo. Tunasema iende mkono wa kulia, piga okay. Tunaenda kwenye layer zetu, tuna lock. Yes. Baada ya hapo tunakuja ku edit text, ambako text yetu itasema maua, piga okay. Maua tunakuja nayo tunaiweka mpaka namna hii hapa, Tunaenda kwenye fonti. Fonti zetu tunataka fonti iwe ya namna hii, piga okay. Naenda kwenye size, nakuza kidogo size. Moja kwa moja tunakuja na hii haya maandishi yetu tunayakuzia size mpaka 450, piga okay. Tunaingia kwenye padding hapa, padding hapa chini tunaweka 6, hapa penyewe tunaweka 6, piga okay. Tunaenda kwenye relative position kuangalia kama ipo kati, piga okay. Moja kwa moja tunaenda kwenye color, tunasema color iwe ya namna hiyo, piga okay. Tunakwenda kwenye stroke, tunawasha stroke. Stroke yetu nataka iwe nyeupe nyeupe namna hii, tunaweka mpaka 15 namna hiyo, piga okay. Moja kwa moja tunasema font back, font back, yes. Baada ya hapo tunaingia kwenye position, position namna hiyo, pandisha kidogo tena, tunapiga okay. Baada ya hapo tunaingia ku edit text nyingine ambayo hii text inasema Zai, piga okay. Kuja nayo hapa tunakuza size, tunaenda kwenye fonti. Fonti yetu tunaitaka, tunaingia kwenye my font. Fonti yangu mimi naitaka iwe ya namna hii, napiga okay. Baada ya hapo kuja nayo naiweka namna hii hapa, naingia kwenye padding, yes. Baada ya hapo napiga okay. Baada ya hapo tunakwenda kwenye shape, tuna edit shape, piga okay. Tunaingia kwenye relative position, tunasema ikae kati. Ingia kwenye relative position na penyewe tunasema ikae kati, piga okay. Teremke chini kidogo mpaka namna hiyo hapo. Tunaenda ku edit text nyingine ambayo inasema Maua Sama Music Presents, piga okay. Baada ya hapo tunaenda kuipunguzia size, naweka kati. Baada ya kuweka kati napiga okay. Na kwenda kwenye fonti Kwenda kwenye fonti yangu nataka iwe ya namna hii, piga okay. Naenda kwenye position, nasema ipande juu kidogo, teremke chini, napunguzia speed hapo, teremke chini kidogo, piga okay. Naenda kwenye color, nasema iwe nyeusi, iwe nyeusi, napiga okay. Kwenda kwenye layer yangu na lock huyu na huyu pia hata huyu. Nakuja hapa tuna touch, tunaingia kwenye position, tunasema iende juu, piga okay. Naingia kwenye relative position kusema ikae kati, mpaka hapo nafikiri ipo kati, napiga okay. Naingia ku edit text nyingine ambayo inasema produced Mr. Simon, Mr. Simon, napiga okay. Nakuja hapa napunguzia size, naenda kwenye color nasema iwe nyeusi, piga okay. Naenda kwanza kwenye size kuangalia size imekaaje. Yes, mpaka hapo piga okay. Naenda kwenye relative position nasema ikae kati, piga okay. Naingia kwenye position nasema iteremke chini kidogo, sorry, pande juu, piga okay. Naingia kwenye relative position napiga okay. Yes, mpaka hapo nafikiri umeona picha yetu ilivyokaa, imekaa kiuzuri zaidi. Moja kwa moja picha yetu imependeza. Ya, unaweza ukasave picha yako. Mkono wa kushoto juu kuna alama kama ya memory card, unakitouch. Baada ya kukitouch una touch save as image, save as image, una touch hapa unasema PNG, una touch hapa unasema ultra, una touch save to gallery. Yes, picha yako itakuwa imejisave. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu na endelea kukaa nasi hapa hapa Official Eladi Tech. Asante.